Yesu ni Mwokozi, ananipenda, alikufa msalabani.
Fikirini ninyi mkaite wanawake wanaojua kuomboleza. Fikirini tupate hapa wadada wanaojua kuomboleza, wakina mama waombolezaji, waombaji. Kuomboleza sio kama wale wanaolipwa hela bwana. Unajua siku hizi huko kwa matajiri huko unakuta mtu yani misiba ya matajiri huko, waliofiwa waliofiwa na vileso vyao tu bwana. Vimachozi vikilengalenga anafanya. Wanaolia ni watu wamelipwa hela pale. Ejo afwire okumwanya unamuuliza nani amekufa? Hata mimi simjui. Ejo ejo na wanalia wanatoa hadi machozi, usifikiri wanafanya. Yaani mtu anaigiza kama msiba ni wake, amelipwa tu hela pale, pana posho. Wanaitwa waombolezaji hao. Sawa? Na kila wakati ukisikia maombolezo, kwenye maombolezo pana machozi. Wewe unaomboleza tu macho makavu makavu. Tukiangalia hakuna hata machozi vinalenga lenga. Unasema huyu mama ni muongo. Unakuwa kama wale wa mama msibani. Yaani akija mtu wanalia bwana. Unajua kuna misiba ukienda unaweza hao wanaigiza au wanafanyaje? Yaani akija mgeni wanaangua kilio, akitoka wanaendelea. Kwa hiyo sasa ndio vile nilivyokuwa nakwambia sasa. Ile habari inaenda mara wanaoingia Mungu mama vipi hapa? Yaani wanalia wanapopokea wageni, baada ya muda fulani wanaendelea na kama kawaida. Hayo ni maigizo, si mnajua? Hayo ni nini? Ni maigizo. Ambaye analia kutoka ndani, akija mtu, asipokuja mtu, hata asipotoa sauti, unaanza unaona tu maendeleo. Kuna kugulia ndani ya moyo. Hatoi sauti, lakini ukimuona uso wake wa nje ni kama vile mfalme Artashasta alivyomuona Nehemia. Akamwambia Nehemia, mbona kama leo uso wako hauko sawa? Anaomboleza, amefunga kwa ajili ya Yerusalemu. Amemaliza maombi, ameenda kumnywesha mfalme. Mfalme alipoangalia uso akasema, wewe hauko sawa. Siku zote mimi nakufahamu, haujawahi kuwa hivi. Kuna shida gani? Mbona una uso wako inaonekana hii ni huzuni ya moyo? Yaani angalia, mfalme anamtazama Nehemia, anaona moyo wa Nehemia. Tukianza wanawake wanaojua kuomboleza, hata wasipoongea tunajua yule ni muombolezaji kwenye maombi. Bwana asifiwe. Na hili kanisa la The Holiness and Holy Spirit Church linahitaji wanawake waombolezaji ambao ukichukua wanawake 15 ukawaambia na wafungia hapa siku 3, mbingu zote zinajua wako waombaji, wako Ibohora. Sio waigizaji, wako Ibohora. Sawa? Waombaji wamekutanika wapi? Ibohora. Na Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Fikirini mkaite wanawake wanaojua kuomboleza, waje watuombolezee. Macho yetu yachuruzike machozi. Angalia wanawake wanaojua kuomboleza wana nafasi ya kuathiri maisha wenzao. Wakiomboleza wao, wale watazamaji nao wanaathirika, nao wanaanza kuomboleza. Muombolezaji haishii peke yake. Unaelewa? Ile roho inaenda inagusa watoto. Bwana asifiwe. Nakwambia ukishakuwa na aina fulani ya maombi, alafu raha ya hivi vitu vianze ukiwa mdogo. Ukiwa binti ni muombolezaji. Tukisema maombi unapoteza kabisa network. Unazinduka baada ya lisali moja. Ulikuwa unanena kwa lugha. Makamasi, machozi. Sawa? Siku ukiwa mjamzito, unajua unapogaragara pale, unagaragara we na mwanao. Si ni kweli?
Asifiwe. Mungu anapokutazama anamtazama yule ambaye yuko kwenye tumbo lako. Siku unapozaa mtoto ukimweka pembeni, unapogaragara hapa, mtoto anakusoma. Sawa? Hawezi kufanya kama wewe, lakini anaangalia mama huwa anafanya hivi, mama analia. Niliona katoto fulani mama analia, amekabeba mgongoni, kakapitisha hivi shingo, kanang'ang'ana. Mimi naombea watu, kanang'ang'ana, kaona, kakaona mama machozi, kanajitahidi kapitishe mkono kaje kafute machozi ya mama. Sawa? Sasa angalia yule mtoto anavokuwa, anaona mbona kila siku mama wanapiga magoti pale. Sawa? Mama kila akifika, yani kale katoto kitakachofanyika na kenyewe kataanza kuigiza. Si sawa? Kana hisi kinachoendelea pale ni nini? Ni maigizo. Lakini ile ni roho inahama. Ilianza mtu akiwa mjamzito, kamezaliwa katoto. Kanapopata ufahamu, kalishavalishwa tayari ile roho kutoka kwa mama. Kila siku kanamuona mama anaomboleza. Yule mtoto ndio wale Biblia huwa inasema hata akikengeuka atarudi. Hao ndio Biblia inasema wanarudi. Usifikiri ni wale tunabeba tunapeleka Sunday. Watu tunabeba tunapeleka Sunday wanapitilizia hiyo hiyo. Neema ya Mungu iwatokee. Sawa? Yule mtu ambaye amelipiwa gharama akiwa kwenye tumbo la mama. Amezaliwa, mama anaendelea kulipa gharama. Akaanza kuigiza mtoto. Anapopata ufahamu, shetani akamkamata. Kile alichokuwa anakiigiza bado kinamfuatilia. Sawa? Akienda kilabuni kunywa pombe, kile alichokuwa anakiigiza kinasimama. Anasikia sauti inamwambia wewe sio wa huku, wewe ni wa madhabahuni. Sawa? Kwa nini? Yuko mtu amelipa gharama. Fikirini mkaite wanawake wanaojua kuomboleza. Maombi ya maombolezo, maombi ya machozi, maombi ambayo wanawake watasema tutakaa hapa mpaka Yesu atutokee. Bwana asifiwe. Hivi mnadhani tumefanya maombi mpaka sasa hivi? Hatujaomba mpaka sasa hivi. Biblia inasema hata sasa hamkuomba, ombeni nanyi mtapata. Kwani mmeshapata mpaka sasa hivi? Kama mjapata maana yake hamjaomba. Ila shida ni kwamba kwa sababu ulifunga siku tatu, unasema we nakufunga siku tatu. Ombeni bila kuacha. Kuomba kwake mwenye haki kunafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii ni kuomba mpaka upate. Sawa? Sio tumemaliza maombi ya siku tatu. Mnamaanisha nini tumemaliza maombi ya siku tatu? Tulikuwa na maombi ya mwezi mmoja ameisha. Mnamaanisha nini? Hajafa mtu. Mlikuwa mnaombea mtu afe, hajafa. Mnamalizaje hayo maombi? Eti. Bwana asifiwe. Mnacheza na mganga wa kienyeji. Hamjamuua bado. Mnasema tumemaliza maombi, yameisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mnakumbuka wale watu walitaka kumuua Paulo? Matendo ya Mitume. Biblia inasema walijifunga wakasema hatuli wala hatunywi mpaka tuhakikishe Paulo amekufa. So unaona wenzetu walivyo committed kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Fikirini mkaite wanawake wanaojua kuomboleza waje watuomboleze, macho yetu na sisi yachuruzike machozi. Manake jioni ya leo akiinuka dada muombolezaji, akienda Ibohora, akienda Iwindi, wale watu ambao wajaja wanakuwa impacted na yule dada mmoja. Sawa? Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kanisa letu akainuka mtu mmoja muombolezaji. Wale ambao sio waombolezaji wataathiriwa na huyu muombolezaji. Shida ni kwamba hajapatikana muombolezaji bado. Anasema maana mauti imetupandia mpaka madirishani. Biblia inasema sauti ilisikiwa Rama, Raheli akiwalilia watoto wake asikubali kufarijiwa kwa sababu hawapo. Maombi ambayo tunajifunza hapa, unaingia kwenye maombi unasema haya maombi yataisha siku nikipata majibu. Umeelewa?
Asifiwe. Haya maombi niliyoanza leo yataisha siku nikipata majibu. Si nimesema tutakuwa nafunga masaa 12 asubuhi mpaka jioni. Siku nikinywa chai ya asubuhi, siku nikila mchana, ujue nimepata majibu ya hili swali. Ujue nitaanza kula, ujue nitaanza kunywa siku washirika wakijaa kanisani. Hapo nitaanza kula mchana. Kama wajajaa, usiniambie mwaka mmoja, usiniambie hizo habari. Sawa? Usiniambie nilikuwa na maombi miezi 6, usiniambie. Majibu ni pale ambapo ni kile ninachokitafuta nitakipata. Hiyo niliturujia. Mwaka mmoja baada ya hapo, asante Yesu maisha. Miezi 6, asante Yesu maisha. Siku 3, asante Yesu zimeisha. Nitaacha siku nikipata majibu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi tunaombaje? Kwa nafundisha hapa juzi, unaomba mwenyewe unajijibu mwenyewe. Naona Mungu sio mapenzi ya Mungu ili kanisa likue. Mbona umechelewa hivyo kujijibu? Baada ya mwaka mzima ndo unajijibu hivyo. Ungejijibu tu siku ya kwanza pale kwamba naona sio mapenzi ya Mungu ili urage, unywage, ufurahi. Sawa? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Wanawake waombaji, waombolezaji. Fikirini mkaite wanawake wanaojua kuomboleza. Angalau hata kwenye ibada ya leo Mungu ainuepo hata huyu. Hata huyu. Bwana asifiwe. Angalau Mungu ainue hata huyu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Tunasema hivi, kuanzia sasa. Kuanzia sasa nitasimama kwenye zamu yangu. Nitaomba. Sio kama ulikuwa uombi. Akili imegeuka inasema, kumbe kipimo cha majibu ya maombi ni pale ninapopata, sio ninapomaliza maombi. Majibu ya maombi ni pale ninapopata. Sawa? Kwa Mungu nimeanza safari, nikiona The Holiness and Holy Spirit Church imesimama, hapo nitasema sasa nitabadilisha. Kama ni masaa 72 kwa wiki kufunga na kusali, kila wiki taingia masaa 72. Alhamisi mpaka Jumapili nimefunga mpaka nitakapopata majibu. Sio kwamba we nimefuruliza sana. Hata Mungu mwenyewe ni shahidi. Mungu ni shahidi kwamba sijapata majibu. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Tusaidie kusoma Luka sura ya Luka sura ya 2 mstari wa 36. Luka 2:36
Luka 2:36 Biblia inasema,
mpaka 38.
palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti
Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Samueli.
Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa ni miaka mingi.
Fanueli. Ndio.
Alikuwa amekaa na mume wake miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84.
Ndio.
Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu, na wote walikuwa wakitarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, alirejea Galilaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Basi palikuwa na nabii mke jina lake Ana. Wanawake waombolezaji. Sawa? Huyu mama ameolewa, amekaa na mume wake miaka 7 tu, mume akafa. Mama akasema hivi, manake ni mdogo eh? Sawa? Si alikuwa na uwezo kwenda kuolewa tena eh? Mama akasema hivi, sasa kinachofuata sasa mimi nitakuwa naishi kanisani. Sawa? Nitaomba, nitaomba, nitaomba. Biblia inasema sasa ana miaka 80. Angalia huyu mama nabii mke Ana. Biblia inasema baada ya Yesu kuzaliwa ghafla Ana akatokea. Roho Mtakatifu akamwambia hivi, yule ambaye alikuwa unaomba azaliwe amezaliwa, njoo muone. Yaani Ana anatokea wakati Yusufu na Mariamu wamembeba Yesu, wamemleta hekaluni abarikiwe. Kwa Roho Mtakatifu anaambiwa Ana, njoo umuone yule ulikuwa unamwombea. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu, wako watu walilipa gharama. Usifikiri Yesu alizaliwa tu. Usifikiri tu kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
Mungu aliupenda ulimwengu, lakini kuna mtu mmoja wapo anaitwa Ana alilipa gharama. Bwana asifiwe. Akikaa hekaluni siku zote kwa kufunga na kuomba, maana yake anakula leo, kesho hali, anakula wiki hii, wiki ijayo hali. Kazi yake ni maombi, kila siku yuko kwenye madhabahu. Anasema Bwana Yesu, kumbuka, kumbuka, kumbuka Mungu, likumbuke hili taifa, likumbuke hili taifa, likumbuke hili taifa. Mungu aliposikiliza maombi ya Ana, Mungu aliposikiliza maombi ya Simoni, Mungu aliposikiliza maombi ya wengine, kwa sababu Simoni aliambiwa na Mungu, sasa wewe Bwana hautakufa mpaka Kristo azaliwe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Angalia Yesu anapozaliwa, mamajusi walisoma nyota, lakini Ana na Simoni hawakuwa na elimu ya nyota, walikuwa na elimu ya roho. Ana yuko kwenye maombi, anaambiwa sikiliza, yule ulikuwa unaomba azaliwe ndo leo amekuja kumbariki leo, toka umuone. Bado wako pale, Simoni naye anatokea, anaambia huyo hapa ndo yule tuliyekwambia haufi. Unaona Simoni anajibuje? Sasa Bwana amruhusu mtumishi wako aende kwa amani, kwa sababu huyu ndo nilikuwa namsubiri. Sawa? Ili vitu vitokee kanisani, ili vitu vitokee kwenye huduma, ili vitu vitokee popote, lazima watu walipe gharama ya maombi. Umeelewa? Bwana asifiwe. Sio lazima mfunge siku 7, lazima mlipe gharama ya maombi mpaka vitu vitokee. Yesu asifiwe. Mmeomba siku 7 za nini 7? Ashukuriwe Yesu kwa 7. Ulikuwa ni mwanzo. Kabla mjafungua mseme jamani, tufungue au tusifungue? Ah, tusifungue, hatujapata majibu. Si sawa? Kwa nini tunafungua? Kwa sababu ni liturujia. Tutafunga siku 3 tu. Baada ya hapo awe Mungu asipojibu basi atakuwa kiziwi. Ni kiziwi Mungu. Bwana asifiwe. Maombi haya tunajifunza. Anasema hivi, nabii mke Ana alikuwa anakaa tu hekaluni, anafunga na kusali na kuomba. Lazima tuinue waombaji kanisani. Na hili kanisa la kufundisha likikosa wanawake waombolezaji, hii ni dini kama dini zingine. Na hii afadhali zingine ni kubwa, hii itastaki hapa hapa, hii haitachomoka hapa, katakuwa kadogo hivi hivi. Kila tukifika washirika wako 4, wako 5, matawi yako mawili, yako matatu, hayaongezeki, mara linapungua moja. Si unajua shida, yasipoongezeka yatapungua. Sawa? Wakiinuka waombaji, ili kanisa linasimama. Na waombaji ni wanawake. Jina la Bwana libarikiwe. Wadada, wamama wanajitoa. Kwenye uamsho wa mwaka 1905 walioanzisha uamsho, unajua ni watu gani? Mtu mmoja alipata wazo, anaitwa William Seymour. Sawa? Akasema, jamani, mbona kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume hapa panaonekana kama vile watu walinena kwa lugha, mbona siku hizi kunena kwa lugha hakupo? Lakini mpaka wananena Mungu, inaonekana Matendo ya Mitume moja waliambiwa kaeni hapa msubiri. Wakaweka tangazo kanisani. Sawa? Jamani, ambaye yuko tayari kusubiri haje, tumsubiri Bwana na sisi tubatizwe kama walivyobatizwa wenzetu. Sawa? Tangazo lilipopita wakaja wanawake 22. Nakwambia kila sehemu ukienda wanawake wao wanakuwa kipaumbele. Wakaja wanawake 22. Alafu akaja wanaume 9, wakaja vijana 5. Unaona wewe uyani? Wanawake wako wangapi?
22.
Wanaume Vijana
9. 5.
Wakasema hivi sasa hapa kuna kuaga na tabia, tunaomba tunaomba, mtu anasema mimi nimetingwa, lete karatasi tuweke sahihi. Ukiingia kwenye maombi hautoki angalau siku 10, hatuli wala hatunywi. Angalau siku ngapi? 10. Yaani kama utapata uzuri ni baada ya siku ngapi? 10. Jina Rehema Chioko. Na unatia sahihi, nitakaa hapa kwa siku minimum 10. Kwa hiyo wanafunga mlango. Mmewahi kwenda kwenye maombi watu wanafunga mlango afu wanatupa ufunguo nje huko?
Sio kama ukitoka una nini, wanafunga mlango wanatupa ufunguo nje. Vyoo viko humo humo ndani. Usio sasa mimi sijui nimepigiwa simu ya dharura kazini, sio mimi sijui mume wangu. Hatutoki. Biblia inasema wakaomba siku ya kwanza, wakaomba siku ya pili. Wamesema hivi, kitakachotutoa hapa ni na sisi tubatizwe kama walivyobatizwa wale. Siku ya tano kimya. Jamani, mnamjua Mungu? Mungu nyinyi, unajua bwana, unajua ukiwa unasikia sauti nyingi sana uwe smart. Kila ukienda tu raka boshende, mimi ni Mungu nimekusikia, kapumzike. Nyinyi Mungu ni mgumu nyinyi. Nyinyi Mungu ni mgumu. Hai. Twende pole pole, mimi naambia ukweli. Mungu ni mgumu. Yaani Mungu anakuwa anakuangalia, anakusikiliza, alafu afanye chochote. Anataka aone unakuja tena kesho. Anakuja kesho, anakuangalia na kusikiliza, unakuja tena kesho. Aona siku ya saba anawaambia tu malaika, huyu mwanangu namjua, hata mwaka jana alifanya hivi hivi akaahirisha. Sawa, malaika anasema lakini labda amejigeuza, tusubiri. Tusubiri. Hajajigeuza. Sawa. Ni yule yule wa juzi. Jina la Bwana libarikiwe. Siku ya saba wale watu wakati wanaomba, siku ya saba Biblia na sio Biblia, historia, Roho Mtakatifu akashuka, wote wale 22:9-5 wakaanza kunena kwa lugha. Katika wale wanawake ndio waliokuwa kipaumbele. Wanawake wale ndio sasa baada ya hapo kanisa, wakati Pentekoste unaanza mwanzoni kabisa hujaja kwetu, wakaweka idara kanisani. Hakukuwa na idara ya wanawake kama hii ya leo. Hapakuwa na idara ya watoto na wanaume na vijana. Palikuwa na idara ya meno. Idara ya meno. Akija mtu hana meno, atakao anashughulika kuwapa watu meno nani? Maria. Kwa ukija una meno, Maria anasema kwa jina la Yesu meno yaote. Meno yanaota. Ambaye atakuwa anafungua macho ya vipofu na viziwi nani? Priska. Ambaye atakuwa akija kiwete atembei, nani atamuinua? Walikuwa wale 22 wale. Ni Rusi. Bwana asifiwe. Kwa ukifika kanisani pana idara inaitwa dentist, ni dento kwa wale wakina Baraka wanasoma. Kuna idara inaitwa dento, yani unakuja meno yameng'oka, mtu anasema kwa jina la Yesu meno yaote. Jamani, ninyi hamjaona kwenye hawa watumishi wa zamani wa miaka ya 90 tu. Anakuja mtu ana mguu mfupi, anaombewa mguu unanyooka pale. Unaona hivi kwenye video unaona. Yaani jamaa anaomba anavuta mguu. Mmoja alifika, mwenzake kimetokea tu hivi vidole tu hivi vimetokea hapa. Kwa hiyo amekuja, huu mkono ni mrefu paka hapa. Alafu mkono wa kushoto ni vidole tu vimechungulia. Muombaji anamuuliza, una shida gani? Anataka Bwana auvute huu mkono ufanane na huu. Mhubiri akaanza kuvuta, mhubiri kwa jina la Yesu amekashikia hapa, kwa jina la Yesu anavuta, kwa jina la Yesu unasogea, kwa jina la Yesu unasogea, ukafika hapa, akamwacha akaenda mwingine. Jioni yule kijana amerudi tena kwenye foleni. Ha, vipi wewe? Bwana amalizie sasa ulingane na wao. Sababu umetoka sasa umefika hapa. Sasa Bwana umalizie ulingane na wao. Akavuta bwana vikalingana. Sawa? Jamani, yani huu Upentekoste ambao tulionao leo huu ni fake. Very fake. Nikisema very fake inaeleweka? Sababu nikisema tu fake hamwezi kunielewa. Huu ni fake, huu sio original. Upentekoste wa kwanza, ishara na miujiza vilikuwa ni vitu vya kawaida. Yaani anakuja mtu hana figo, figo zinaota. Anakuja mtu, yani mmoja anasema hivi, alienda kwenye mkutano, kuna mtu ameleta hiki kichwa hiki kichwa. Anasema huu mwili ni mdogo, yani kichwa ni kikubwa kuzidi mwili. Wameleta aombe, mimi na wewe tungeomba. Anasema nilishika hivi, hasa anashuhudia mwenyewe mbele yangu. Nilisema kwa jina la Yesu kichwa kirudi kwenye saizi yake. Anasema nikaona kichwa kinacho kikarudi kwenye saizi yake. Sawa? Bwana asifiwe. Mmoja alienda kwenye mkutano, amepindana pindana, amepindana, wanambeba. Anasema hivi, mara kwenye mkutano Kathryn Kuhlman. Sawa?
Watu wengi ambao Mungu amewatumia kwa viwango vya juu, kaangalia wanawake. Sawa? Mmoja anaitwa Maria, mmoja anaitwa Catherine, mmoja anaitwa Aimee Semple McPherson. Sawa? Wamama akisimama akikaa kwenye maombi, siri yao ni nini? Siri yao ni haya maombi ninayokufundisha. Walikuwa waombaji wale watu. Sawa? Catherine alikuwa akitoka, sorry brother kama nakuiumbisha video yako. Anapotoka chumbani anaenda kwenye mkutano, akipita hivi hapa haombei watu, unadondoka. Yaani anapita anaenda, au anapita anatoka. Hahitaji kusema kwa jina la Yesu toka, na pepo nasema sitoki, toka. Nakwambia toka, sitoki. Nasema toka. Unaona tunapojibizana na mapepo? Toka, sitoki, toka, sitoki, toka. We bwana wewe, hamna, haipaswi kuwa hivyo. Tunaomba mpaka sauti zinakata. Sasa akija wa pili itakuwaje? Neema ya Bwana inatosha. Neema ya Bwana inatosha. Ah, inatosha. Sawa. Wale watu walikuwa ni waombaji, wanajichimbia kwenye chumba cha maombi, wakitoka wanatoka wamembeba Yesu. Sisi hatujambeba Yesu hapa. Umeona? Na sisi tuna bidii ya kuwa wanadini, ndo tatizo letu. Yaani sisi tukitimiza taratibu zote za kidini, Jumanne, Jumatano upo, Ijumaa upo, Jumapili upo, kwa wakati unasema Bwana kuongezeni. Ah, Bwana kuongezeni nini? Wenzako walikuwa wanakuja kwenye mikutano hawana miguu, miguu inakuwa pale. Yaani kabisa huko pale unashuhudia mguu unakuwa. Sawa? Hapa Nigeria, mtu wa Nigeria sasa sio Kenya. Na Nigeria wapi? Kenya. Mtu anaitwa Benson Idahosa wa Nigeria. Amekuja kuhubiri Kenya. Amekuja mtu hana macho, sio kipofu. Yaani mama alikuwa mjamzito akaroga. Amezaliwa mtoto hapa. Haya hayapo haya mchungaji Lema. Hayapo. Hapa ni flat kabisa. Pana pua, pana mdomo. Ila haya hayapo, hayapo. Yaani hapa mnaelewa? Peupe. Hayapo macho. Ni rahisi kuombea kipofu ukamwambia ona. Huyu hana macho. Sawa? Kwa hiyo yule mama mwenye mtoto anamfuata mke wa mhubiri. Anasema mwambie mume wako ampe mwanangu, mwambie mume wako ampe mwanangu macho. Yule baba mama anamjibu, mume wangu huwa anaombea vipofu, sio wa namna hii. Mama anasema hiyo imani ya kufungua macho ya vipofu haiwezi kuleta macho yasiyokuwepo. Sawa? Yule mama amekaza. Mama huyu wa mhubiri anasema bwana, yule mama bwana anauliza eti kwani hiyo imani ya kufungua macho ya vipofu haiwezi kuleta macho? Sasa siku ya mwisho sasa ndo muujiza ulitokea. Yule mama akaja akakaa mbele. So unaona niko na hubiri hapa, mama kakaa hapa. Kwa hiyo wanatazamana na mhubiri hivi. Mhubiri anamjua yule mama. Mke wake anamnongoneza yule mama, nilikwambia yule pale, yule mtoto ambaye nisema huyu, unamwona? Yule. Sawa? Yaani yule baba akasema Yesu anaweza yote. Mama yule yeye anamwangalia mhubiri anasema, yaani yeye hata neno asikilize, akili yote imehamia kwa mwanae. Anamfanyia mhubiri ishara kwamba mhubiri anasema hivi, nikaanza kuwaza hivi leo natoka tokaje? Akasema hivi, funika macho wote, weka mkono. Walishapangana na mke wake, wamesema hivi, tukisema funika macho, tukisema haya muamini Yesu, hapo ndo nitaanza kupiga hatua mimi natoka. Wakifungua macho mimi nilishatoka. Mhubiri sawa. Haya, funika macho, weka mkono pale panapokusumbua kwa jina la Yesu. Yeye anamwangalia yule mama. Huyu mama akafunika macho, kaweka vidole viwili kwa mtoto, vidole viwili. Anataka mtoto macho atokee. Hapa pako wazi, anataka mtoto macho atokee. Kaweka hivi, kafumba macho na yeye akasema hapa nitamwacha, nitamwacha. Kwa jina la Yesu, vipofu waone vizuri. Yule mama kale katoto kalitikisika hivi, mama anafungua macho anaangalia mtoto macho ameota. Mama kaanza kupiga kelele. Alipoanza kupiga kelele, mhubiri anapiga hatua, anataka kukimbia. Anahisi kama kumwambia njoo uweke mikono sasa mtoto apate macho.
Anapokimbia mama anapiga kelele, macho yamerudi, macho yamerudi. Ilibidi arudi tena jukwani. Unasemaje? Unasemaje? Nasema macho yamerudi. Akasema, kumbe miujiza sio kazi ya mtu eh. Alikuwa anataka kukimbia mbio. Jamani, Upentekoste wa zamani wa kina Moses Kulola tofauti na wetu. Sawa? Walivyokuwa wanahubiri akina Moses Kulola. Nimewapa shuhuda, nimesema hivi, Moses Kulola alienda kule wapi, sijui Singida Manyara. Alipofika kule siku moja alikuwa anahubiri. Amefunga.